Na Mheshimiwa mbunge wa viti maalumu Mheshimiwa Silvia. Nirejee tu kwa kifupi kwamba Mheshimiwa Silvia ameeleza ukweli jinsi ya moyo ulionao na nguvu ulizo nazo. Jana tumekuwa na wewe, umefanya kazi kubwa, umewasikiliza wananchi. Leo umeamka, unaonekana bado uko vile vile. Mimi siri naijua, ni watonye au nisiwatonye? Ni watonye au nisiwatonye? Unajua mimi hapa sasa hivi nimechoka, lakini muangalie Mheshimiwa Mwigulu. Kachoka huyu. Siri ni Mama Neema. Mama Neema upo, nilikuona. Huyu hapa. Mama Neema Mwigulu Lameck Nchemba. Huyu ndio siri ya mafanikio ya Mwigulu. Bila huyu Mwigulu hakuna dili. Mama wapungie mkono lakini wasalimie.
Nkasi hatujambo. Mimi siwezi kuwa na mengi ya kuongea, ni salamu tu. Niseme tu machache kwamba tunawapenda sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Makofi kwake. Mama Neema oye! Sasa najua wengi wale ni wastaarabu, lakini wale marafiki zangu wachache wa mwendo kasi, mama huyu kweli ni dhahabu. Lakini sio ya kwetu, ni ya Mwigulu Nchemba hii. Mama huyu kaolewa. Msiniharibie. Mama, Mungu akubariki sana. Tunakutamani wa aina hii, mko wachache, lakini sasa Mwigulu katuwahi. Mwigulu oye! Mama Neema Mwigulu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshakwambia kwamba mkoa wetu tuko vizuri na sisi uchaguzi kwetu umesha kwisha, tumeanza kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama mtumishi, kiongozi mtumishi wa wananchi, napenda kujichukulia kama mchezaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mimi kama mchezaji katika shughuli hizi nilijiamini kwamba mimi ni mchezaji mzuri. Na hamu yangu wakati naanza mchezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa nianze mchezo na timu kubwa. Si mnafahamu katika mchezo kuna timu kubwa, halafu kuna zingine ndogo, kuna Yanga, halafu kuna Simba. Wanyama mpo hapa? Wanyama oye! Mwigulu mimi nasikia yeye mwananchi. Wananchi mpo? Wananchi mpo? Basi na mwananchi mwenzenu naye yupo. Wananchi oye! Na wanyama oye! Lakini mwananchi bila wanyama yanakwenda kweli? Yaani wananchi mnakwenda wenyewe, hamna hata mnyama mmoja. Wanyama oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitafuta kuonyesha kipaji chako, unajiamini na unataka kuchezea timu kubwa, nafasi zikibana usitukane. Wewe si mchezaji hata matusi ya nini? Toka nenda timu ndogo. Katika ligi si ziko timu zingine ndogo ndogo, mmewahi kuzisikia? Hamjazisikia? Si kuna Singida United? Si zipo? Si kuna Kagera Sugar? Si zipo? Basi wewe kaanzie huko. Ubingwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utachukuliwa na timu kubwa. Unapokuwa timu ndogo unataka kucheza timu kubwa, usitukane. Wewe kiweke tu hapa. Mwigulu akija hivi, unautoa ule mpira, anapita mbio.
Sasa nyinyi wachezaji si mashabiki si mnatuona? Alafu Mwigulu akija kwa hivi, unaunyanyua ule, unauweka kwenye kifua, unaupiga hivi, anapita, inaitwa kanzu. Mwigulu kapita na kanzu. Sasa wale si wanakuona unavyowauzi? Kombe watachukua, lakini si wanakuona unavyowafanyia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda sio rafiki, lakini naomba niseme kwa ufupi. Mheshimiwa, tukae chonjo. Leo nimeona mchezaji mpya hapa.